On to the next one kwenye E News kubwa kuliko toka pande za Bongo ni story kutoka kwa Baddest. Yeah, Baddest mzee wa nikagonge nini ile nikisema hapa case but so good. Jamaa amesema kwamba muziki ambao anauimba si rahisi kama watu ambao wanafikiria. Ni muziki ambao anatumia akili nyingi sana ili kuufikisha kwa mashabiki ambao wanaofuatilia muziki wake, lakini kubwa zaidi ni kwamba mwaka jana, nizungumzie 2020, yes, kufika mwezi Disemba alibadilisha mindset na game ya wasanii wa Bongo Flava wengi sana, na wengi wakaanza kuimba style ya muziki ambao yeye amekuwa akiufanya kwa muda mrefu. Hey, hiyo ni moja ya impact kubwa ambayo anajivunia katika maisha yake ya muziki, but anachokiandika sio kitu chepesi au muziki ambao anaufanya. Nafunguka zaidi kupitia E News ya EastAfricaTV. Baddest, what's up?
Uimbaji wa nyimbo ninazoimba mimi ni mgumu sana, sio mrahisi. So mimi siimbi baby, baby nakupenda, hapana. Nikifanya ngoma naimba kitu yani au story ambayo inatakiwa lazima mtu aifikirie, akifikiria na kuuliza kwani uliwaza nini. Ushaelewa? Mimi nyimbo yangu yote ukisikiza utauliza tu kwani Baddest ulikuwa unawaza nini wakati unaimba hii?
Na ndio maana mimi nilihisi ulikuwa unawaza mabinti kule kwenye hiyo ndo.
Kwa hiyo hizo katika ni type za, yani watu wakifanya ngoma hizo ndo ngoma, yani ngoma hamna ngoma ngumu kama ukiambiwa kwamba hapa imbia kitu chenyewe wasanii huwa waimbii. Kwa mfano ngoma za story walikuwa wanafanya zamani, sasa hizi za story wanazofanya walikuwa wanafanya kina Professor J, sijui zile sijui zamani story anakusimulia sijui ni mtoa na furushi la magimbi.
Kiza, yes.
Sasa unajua kipindi hicho ndo ngoma hizi hapa ambazo sisi tunazifanya ni ngoma za
Kwa wewe unasema kwamba wewe ndo umeubadilisha muziki. Una maana gani kwenye hiyo kauli?
kwa mwaka jana, kwa Disemba ya mwaka jana. Kama wewe pia ulikuwa msikilizaji wa ngoma au ulikuwa mtu uko, yani unafuatilia muziki wa Bongo Flava, unachokisema utakuwa unakijua.
Yaani umebadilisha nini kwenye muziki?
I mean, nilikuja na style ambayo style wengi sina maana kwamba nimebadilisha kuna kitu nimebadilisha, nilikuja na style ile
Style gani? Ya gitaa nini?
ile style ya uimbaji wangu ile
Ya kwaito kama kwaito. Lakini hizo wameimba kina Jide enzi hizo.
ma style tumechanganya. Sawa, muziki ni ule ule, muziki unajua muziki una mwisho. Yani muziki kuna vitu, yani kufanya muziki ni kufanya muziki. Muziki yani hauna kwamba kina JD kitu alimba si haturuhusiwi kuimba tena, hapana. Kwa muziki unazunguka.
Tatizo ni pale kusema kwamba wewe hapo yani umebadilisha muziki.
No, sasa mimi nakwambia mimi sikusema kama ulisoma ile niandika nime-change game, sio muziki.
Ndio hivyo, game nini games au game sio hiyo, ni game nyingine.
Muziki ni kile kinachotokana na game.
Wewe umemaanisha game gani?
Mimi nimaanisha nime-change game.
Game ipi?
Sikia.
Game ipi mzee? Tunajua kina Professor, kina Jido, kina TID wana asu na Bongo Flava miaka mingi.
Sikiliza.
Wewe umechange game ipi?
Kwanza unajua maana change game. Yani ni hivi, ulikuta watu wako kwenye mstari huu wanaimba muziki wa aina hii.
Ndio nataka kujua game ipi.
Ukaja na mstari wako afu watu wakabadilisha ile njia, wakafuata njia yako. Si ndio? Nitajitaje?
Kwa hiyo wewe umechange game ipi? Yaani mziki gani ambao umeuchange?
Umekuta watu wana style yao ya nisikilize.
Baddest kwa ngoma zipi mzee? Kwa ngoma ngapi mzee wangu?
Kwani kuchange kitu, unajua unaweza kama mmepanga msululu hivi, alafu mtu mmoja akigeuka nyuma tu tayari mmesha change kitu.
Watu wangapi ambao wamefuata njia yako ambao wewe unawafahamu kwa majina?
Siwezi kumention. Siwezi kumention ila tu.
Walitoka wapi na wakaenda wapi? Yaani walikuwa wanaimba nini na wakahamia wapi?
No, kwa mfano muziki ulioichi, kwa mfano mkakuta muziki ulioichi ni zuku labda. Kwa mfano Tanzania muziki wa zuku unapendwa.
Kwa hiyo wakati unaachia ngoma yako, nini kilikuwa kinahiti? Ni mziki gani ulikuwa unahiti?
Da. Wakati mimi naachia ngoma yangu, mashabiki wanaangalia, wanajua kinacho. Wakati mimi naachia ngoma yangu kulikuwa na muziki fulani.
Mziki gani?
Muziki upo tu, Bongo Flava si nisema wote mmezichanganya changanya tena.
Bongo Flava Nigeria.
Bongo fulani si tumechanganya afro nini na nini vitu tofauti tofauti, tumepata sound, new sound. Wewe utakuwa unanielewa.
New sound yako inaitwaje?
New sound yangu inaitwa Kibaddest hivyo hivyo, hatujaipa jina.
Kwa hiyo sasa hivi kuna muziki wa Baddest mjini.
Upo.
Ndugu yangu, angalau sio kama unajijaza maana ni ambayo hauna.
No,
Vyeo ambavyo havipo. Kwa hiyo muziki unaotembea sasa hivi ni wa Baddest.
hapana, mimi sio sasa hivi. Wewe ulisoma ile posti ulisoma, lakini ile posti niliposti mwaka jana Disemba.
Tangu mwaka jana. Si kwamba wewe umechange game. Kwamba umechange game.
Nilizungumzia vitu vilivyofanyika Disemba.
Sasa hivi kumbe ushatolewa kwenye ramani.
Sasa nilikuwa kwenye ramani ipi?
Sio ulikuwa una trend mwanangu hapo mwanzoni mwa mwishoni mwa Disemba, mwanzoni mwa Januari.
Sasa hivi hapa umeimba mpelekee moto, umepata wapi?
Bado ina trend.
Angalia mpeleke moto. Ndio napata wapi? Sasa mimi ramani yangu ipo tu tangu, yani tangu nimeanza mimi kuna platform yangu nimejitolea. Yani kwamba mimi napita huko. Sasa swala la kutoka kwenye ramani au kuingia kwenye ramani mimi ndo sijuagi. Yani mimi najua tu ramani yangu ile naichora, nazidi kuichora. Sasa ukiniambia
Ila walio change game bwana, wale wazee wale wa zamani. Wewe sasa hivi unatembea tu na trend za muziki.
wali change kivipi?
Yaani wao ndo walipigania yani ile Bongo Flava mpaka ikafika hapa ilipo.
Maana ya change ni nini?
Sasa wewe ulivyo change, yani hivi ulivyokuja wewe.
Kwanza tunabishana tu bure. Maana neno change ni nini?
Kubadilisha. Kubadili.
Kubadilisha. Tanzania wakati wanaimba kina Professor J, taarabu si zilikuwepo? Zuku zilikuwepo? Hip hop zilikuwepo? Nini zilikuwepo? Kwa kulikuwa na miziki mingi. Si ndio?
Sasa Baddest kabadilisha nini?
Sasa mtu akikwambia nimechange ni ile kwamba
Ungetegemea uimbe taarabu. Uifanye taarabu iwe Bongo Flava. Zuku iwe Bongo.
ungefanya taarabu kama Bongo Flava ile nini? Hujamzidi baby wangu. Si tulikuwa na idea ya taarabu. Kaisikilize leo.
Kweli ilikuwa ni taarabu.
Ilikuwa taarabu ile. Hujamzidi baby, kuna maneno ya wapi?
Vidole vilinyanyuka sana studio.
Studio vinanyukaje vidole? Yeah, vilinyanyuka vidole. Noma sana, huyu anazingua.
Watu walikumind mwanangu kusema umechange game afu mtoto wa juzi tu.
Hamna ile ni mind, labda wewe ndo wa kwanza.
Kuna wakongwe mwanangu alikuja huyu ndio madogo ya siku hizi.
Kongo, mimi wa Kongo wote nimefanya. Yaani sikia. Hamna mtu mwenye ni mind kuhusu ile issue, labda wewe.
Ah, mimi sio msanii.
Lakini hamna msanii, siamini hakuna msanii mwenye ni mind.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Yupi?
Watu wamevimba na Bongo Flava muda mrefu.
Mention.
Sasa hapa ni fitna.
Mtaje.
Hii ni fitna mzee.
Hamna bana, by the way, tuko safi. Bana, tunakuja na new sound tena.
Tuna change tena game.
Tunakuja na new sound. Tunakuja na new sound 2021.
Sasa hivi tuna back up nini? Taarab tushaingilia, Bongo Flava tushaingilia.
Tunachanganya, hatuji na moja tu. Tunaweza tukachanganya taarab, hip hop na laga dancehall tukapata mziki mwingine. Kwa hiyo sio lazima tufanye moja. Tunaweza tukachanganya tukapata sound moja, ila iwe new, yani sound kwamba haikuwepo.
Waelewe tu kwamba Baddest pamoja na mambo yote alionao na hip hop na kila kitu, lakini huwa anaimba taarabu
Kwani taarab ni nini?
anapokuwa studio. Mziki wake una taarabu ndani.
Mimi nafanya mziki wote.
Mziki wako una taarabu ndani.
Ndio.